Uliachwa, sio ikatokea nini, lakini baadaye ukaenda transit hujakaa muda mwingi, umecheza kama mechi 4, Ruvu wakavutiwa na wewe wakakuchukua, ukacheza miezi 6, ukaondoka pale. Nadhani ndio umekuja Simba kama sijakosea, kama safari ilienda hivyo. Ulienda Geita, Geita ukawasha sana moto, ukaja Simba. Kwa namna ambavyo umetumia muda mfupi mfupi sana mpaka kuja klabu kubwa kama Simba, uwezo ambao uliuonyesha ukawavutia majanti kuweza kucheza safari hiyo yote. Wengine wanaweza kusema bwana Valentino ni ana bahati, lakini wengine wanaweza kusema, lakini tukumbushe sasa, wewe mwenyewe unatafsiri vipi hiyo safari yako mpaka unafika Simba, mpaka unafika hapa JKT? Ni miongoni mwa klabu kubwa na umefanya makubwa.
Kwa upande wangu mimi siwezi, kwanza kitu cha kwanza ni ya kama ulivyosema kuna hivyo bahati, kuna wengine wanasema nini labda kupambana, ila kwa upande wangu mimi nipo kwenye kupambana. Yeah, kwa sababu mimi nimeanzia Azam under 20 nimecheza, nimetoka Azam nikaenda hiyo nini kuna timu no na timu ya kwanza kabisa ilikuwa nini Mawenzi. Mawenzi nimecheza kidogo pale ya Mawenzi ya karudi tena Azam.
Market Morogoro
Azam ndo nikatoka pale nikaenda Trans kwa mkopo. Trans nimecheza kama miezi 6 hivi kwa mkopo. Nikarudi tena Azam. Time nimerudi Azam sasa ndo nikamkuta kocha nani yule Molen. Kwa nikawa kama nimepandishwa hivi timu kubwa. Kwa hiyo nikasajiliwa kabisa. Dirisha dogo ile nakumbuka ilikuwa dirisha dogo ndo nimeingia mimi, Ibra, kipindi kile Ajibu. Ya baada ya kutoka pale sasa ndo sikupata nafasi sana, yani sikucheza hata mechi moja ya ligi of course, lakini nilikaa zaidi ya mechi kama 5, 6, 7 hivi za ligi bench. Kutoka pale nikaenda Ruvu kama trial tu. Yeah, nimeenda Ruvu kama trial siku 2 3, basi nikakubalika. Nakumbuka nimeingia siku ya kwanza tu, ya pili, siku ya tatu tukasafiri tukaenda Moshi. Ndio mechi yangu ya kwanza na Polisi Tanzania. Mimi naingia Ruvu afu nilikuwa si yani nimeenda tu, si yani sijui kuna mshahara kuna nini, nimeenda tu kucheza. Yeah, nakumbuka ile wiki yangu ya kwanza nimecheza tu ile mechi yangu ya kwanza. Tunarudi mimi nikasaini ndo nikaanza kulipwa. Yeah. Nimetoka pale miezi 6 ile imeisha nikaenda. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui, ile miezi 6 nilokuwa Ruvu. Mimi nimemaliza ile miezi 6 nikaitwa mezani na Sports hao hao Simba ile miezi 6 nilokuwa Ruvu ile. Lakini kuna vitu havikukaa sawa. Ikabidi niende Geita. Nakumbuka Geita baada ya kutoka nilipoenda Geita miezi kama mingapi ligi inakaribia kuisha, bado kama mechi 6 7 hivi mimi nilienda kwenye trial. Kwa hiyo kuna mechi kama 4 5 hivi, 4 5 hivi sikucheza. Nilivyorudi kwenye trial nikaendelea na hizo mechi zilizobaki. Basi mimi nakumbuka ligi imeisha, mimi hata wiki 2 3 sikukaa, nikawa nisha sign Simba tena.
hapo unasema Ruvu Shooting, maana nakumbuka mpaka idadi ya magoli yako, ulifungaga magoli 8 mpaka leo nadhani kama nitakuwa sijakosea.
Ruvu tu.
Ruvu, yeah, Ruvu
Ruvu peke yake ilikuwa kama matano hivi.
5.
Kama matano.
Yes. Simba kwa kuona. Lakini ikatokea mkashindwana mkaenda Geita. Yaani ile unajua kwa Kitanzania tu timu kama Simba au Yanga zikikutaka maana ni kitu kikubwa, una kitu. Ulijisikiaje wewe mwenyewe binafsi ulipokuwa unakaa tu ile bwana da Simba ndo amekuhitaji? Yaani wewe kama mchezaji.
Kwa upande wangu of course ilinipush. Yeah. Niliona kuna kitu kikubwa sana, kwa hiyo natakiwa nipambane nishikilie hapa hapa kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa yani kwa mchezaji mdogo ambaye kijana kupata licha ya kutokusajiliwa, yani ile kwa timu kubwa kama ile kuvutiwa tu na wewe basi ni kitu kikubwa sana. Yeah, inakupa chachu kubwa sana ya kupambana kuona kumbe hii kitu inawezekana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ile kitu ilinipa nguvu sana. Ilinipa nguvu sana nikaenda Geita ya kupambana.
Tupe experience ya kucheza klabu kubwa kama Simba kwa katika level zako, katika umri wako, kijana mdogo umetoka Geita huko umekuja umepata nafasi, Simba inashiriki michuano mikubwa ya kimataifa ikiwa na demand kubwa kabisa ya kuweza kuwini vikombe vya hapa ndani.
Tupe experience ya kucheza kwenye timu kama hiyo.
Of course yeah. Yeah, Simba ni timu kubwa. Yeah, kila mtu anajua hilo, lakini kuna vitu ambavyo wachezaji wengi sisi ambao vijana vinakuwa sometimes vinakuwa haviendi sawa, kuna vingine vinakuwa vinaenda sawa. Ukiangalia pressure ya timu ya kwa timu hizi, timu kama hii Simba na timu hizi kubwa zinakuwa zina pressure sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine, vitu fulani unatakiwa uvifanye ili kuweza kuhandle ile pressure. Kila kitu ukiwa unafanya kwenye right moment, yani pressure inakuwa sio kubwa sana. Yeah, ila kuna vitu vikiwa unavikosea vinapishana pishana, basi pressure lazima iwe kubwa. Lakini namshukuru Mungu kwa upande wangu haikuwa pressure kubwa sana. Kuna vitu tu kama nilivyosema mwanzo, kuna vitu tu vikiwa haviko sawa, basi pressure utaona kubwa. Yeah.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi umetolewa kwa mkopo kuja JKT Tanzania. Unaamini Simba walikutendea haki kwa maana ya kukupa time zaidi, kwa sababu tunaona ulikuwa kuna muda umeenda kushiriki michuano ile ya under 20, unarudi kwenye timu kuna muda unapata nafasi, mwalimu alikuamini mechi za kwanza alikuwa anakupa nafasi, kuna kipindi tukaona kabisa hujapewa nafasi. Wewe mwenyewe ukijiassess unaona kwamba Simba walikupa nafasi ambayo inastahili, ambayo ulishindwa labda kuonyesha mpaka wao wakasema bwana wakupe nafasi ya kwenda sehemu nyingine ambayo utapata nafasi zaidi.
Kwanza yeah, mimi naamini kwa upande wangu wamenitendea haki kwa sababu mchezaji ili ucheze vizuri, uperform, lazima upate nafasi kubwa ya kucheza. Ile kujiamini, game fitness inakuja kwa ajili ya kucheza mechi nyingi. Kwa hiyo kwa upande wangu pia nilikuwa chachu ya hicho kitu kwa sababu mimi pia nilikipambania hicho kitu niweze kwenda kuja hapa kucheza. Yeah.
Mabeki wengi bwana hawapendi sana mchezaji mwenye spidi, anaweza kupiga na nguvu. Wewe hivyo vitu vyote unavyo. Ni beki gani na wewe ukikutana naye au ukikutana nao unasema da, kazi wanakuaga nayo. Yaani hawa mabeki tunasumbuana.
Kwa upande wangu mimi wapo wengi. Wapo wengi, lakini kuna Bacca,
Ibrahim Bacca,
Bacca, Twalibu,
Twalib Nuru, Azam.
yeah. Yeah, of course wapo wengi ila hao
Unadhani ni kwa nini mkikutana shughuli inakuwa ipo, kwa sababu hata wewe mwenyewe pia una nguvu unakimbia.
of course wachezaji tunajuana. Wachezaji tunajuana. Ukishajua mtu fulani yule silaha yake kitu fulani, basi unakuwa uko close naye sana, na hutaki kumwachia nafasi hata kidogo.